Simulizi za Mwanaupwa.
Hii ndoa itabaki hivi mpaka lini?
Ni vigumu sana kuingia katika bahari iliyochafuka. We msungo nini?
Najua bahari chafu haiogelewi hata na mvuvi gwiji, lakini upepo gani usio na mapumziko? Unahitaji kupumzika na kufaidi kilichotukutanisha.
Sijaja hapa kupokea vitoweo au kuutazama bure mwili wako uliokamaa kama simba dume. Najua kilichonileta.
Timiza basi.
Nitimize? Hivi tangu lini swala akajisogeza kwa simba mwenye njaa? Nijuavyo, simba ndiye anayestahili kuwinda au mapori ya pwani ni tofauti?
Simba hamwindi swala la jinamia kila wakati, hata akimshtua. Inapaswa swala ajikimbize, na ndipo ujasiri wa simba utakapokamilika.
Na akimbize basi na sio kuwinda kwa maneno.
Atakimbizaje kila siku misemo inabadilika? Ah, wacha nipumzike mie.
Tukiamua tunaweza kuishi bila ugomvi. Je, nikusimulie hadithi ya marehemu babu yangu Mzee Mpudi?
Hadisi hadisi utamu kolea na uongo njoo. Tabu tupu. Kwani biana usingizi.
Hii ya leo itakuwa ni hadithi nzuri sana na hujawahi kuisikia.
Hakuna jipya utakaloniambia. Labda mimi ndo nikusimulia hadithi za porini ambazo nina uhakika wewe huzijui.
Ehe, napenda sana hadithi. Tafadhali nisimulie.
Wala si ndefu, lakini utaielewa tu.
Jamani mume wangu, nisimulie.
Simba ni mnyama asikate tamaa kijinga. Anapokosa shabaha ya mnyama mnono aliyomkusudia, hukamata hata panyabuku, na akikosa hula hata majani.
Kumbe hata tukilima matembele au mchicha hapo nje atakuja kula.
Uelewi kabisa yani. Sipendi hadithi zisizo na mwisho, umenielewa?
Bahari ikiwa shwari, itakuwa samaki watakao. Baridi sana huku kwako. Kesho nitatema kuni tuongeze joto. Wacha niepushe kelele mume apumzike.